Yaani wewe ni dada yangu lakini pia ni rafiki yangu. Yaani toka niingie kwenye ndoa sijawahi kuifurahia ndoa yangu. Kuna wakati nakaa na kutafakari, hivi wanandoa wote wanapitia changamoto hii?
Wewe Mjapani weusi. Afu mtoto mwingine pale kutoka yaani mtu unamtuma hapo tu lakini. Wewe Mjapani! Nakuja. Acha ufala bwana wewe. Wewe kitu unatumwa pale tu masaa mawili babu.
Hivi unioni au?
Sasa sikuoni vipi? Si huyu hapo nakuona? Au kuna shida gani nyingine tena?
Mke wangu, nilikuwa na imani mimi kama mumeo nimetoka kazini, nimechoka na stress, nimefika hapo nipokee vizuri kwa upendo.
Chiko, endelea kuongea na hiyo simu.
Una maana gani?
Mazungumzo ya kibiashara. Mbona nilivyoingia tu kaikata hiyo simu? Na umeonekana ulikuwa una wasiwasi.
Nataka nikutafutie kijana mmoja mzuri, yaani atakaye kumalizia shida zako zote. Yaani ukirudi nyumbani kwako mwepesi, hata huyo mwanaume wako awe amerudi hajarudi, sio shida zako.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta. Kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye.
Mdogo wangu, siku ile nilikuwa na haraka sana, sikupata muda wa kuongea na wewe vizuri. Kwa hiyo leo nimekuita, nataka nikusikilize vizuri.
Dada, kama nilivyokuambia, wewe ni dada kwangu lakini pia ni rafiki yangu. Maisha ya ndoa yangu yananichanganya sana. Dada, nachanganyikiwa mimi. Mume wangu amekuwa ni kituko, ni kituko, ni balaa, ni balaa. Kutoka kwake ndio hivyo asubuhi, kurudi usiku wa manane. Ndio maana nimekuja kwako ili nipate ushauri. Sasa leo nakusikiliza kwa sababu umeniambia una nafasi.
Hapa umefika, si unaniamini eh? Mimi siplani, yaani mimi kwenye plani hizo ndo nimemaliza kabisa. Okay, mimi nataka nikusaidie, nataka nikutafutie kijana mmoja mzuri, yaani atakaye kumalizia shida zako zote. Yaani ukirudi nyumbani kwako mwepesi, hata huyo mwanaume wako awe amerudi hajarudi, sio shida zako. Yaani kijana mmoja amazing, wewe mwenyewe ukimuona huwezi kumkataa.
Makubwa. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wewe rafiki yangu, leo hii wakuniambia umenitafutia kijana, alafu mume wangu nimwachie nani? Hapana dada, mimi siwezi.
Kumbe wewe mshamba eh? Ndio maana anakukanyaga anavyoweza, anakuona hufai, yani huna maana. Kwa hiyo kilichokuleta kwangu ni ulikuja kuomba ushauri, umekuja kujilizaliza hapa au ulitaka kufanya nini?
Ni kweli napitia changamoto kila aina kwenye ndoa yangu. Tangu niingie kwenye ndoa yangu, kushiriki tendo la ndoa na mume wangu, yaani ni siku zinahesabika. Sio kwamba na enjoy na relax nafanya nini, lakini ulikofikia ni mbali rafiki yangu. Wewe kunitafutia mwanaume, tena mwanaume wa nje, eti kijana handsome boy. Kwani mume wangu mimi sio mzuri? Ni bonge la handsome boy. Kwani sasa leo hii nimfanyie kitu kama hicho? Mimi kuchiti hapana kwa kweli. Siko tayari.
Utarudi tu, labda sio mimi.
Twende mwanangu, tushachelewa.
Masofi.
Hey. Masofia, mimi naomba tunavyoongea ndani tumalize ndani. Kila siku tunakuwa tunafanya hapa vikao, hata majirani wanatuonaje? Shida ni
Mimi sijakuita kwa ubaya. Nimekuita tu kwa sababu nataka nikuage. Nataka kwenda kwa dada.
Kwa dadako.
Ndiyo.
Na mbona hujaniambia toka juzi jana hiyo hiyo unakuja kuniambia leo?
Nisamehe mume wangu, nilighafilika.
Yaani sawa, kwa sababu ni kwa dada yako hamna shida, siwezi kukataza. Ila unatakiwa kuzingatia muda wa kurudi. Unielewa? Mtoto anaenda shule, akirudi anahitaji kula. Sasa kama wewe ukirudi jioni hapa mtoto atakula nini? Mimi mwenyewe kwa kazini naweza nikajizingatia, nikajua nakula nini au nafanya nini, nitashiba tu. Unielewa? Kingine kwa dada yako kweli. Mimi unanijuaga wivu wangu, kisu mkononi.
Usijali mume wangu, nitajitahidi nirudi mapema ili nije kupika mapema sana.
Basi.
Haya.
Twende mwanangu.
Bye mama. Haya, bye mami.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Za hapa?
Salama. Za utokako kwema?
Ah, safi tu.
Karibu.
Asante. Hivi unioni au?
Sasa sikuoni vipi? Si huyu hapo nakuona? Au kuna shida gani nyingine tena?
Mke wangu, nilikuwa na imani mimi kama mumeo nimetoka kazini, nimechoka na stress, nimefika hapo nipokee vizuri kwa upendo. Mume wangu umekuwa unakula ndo uoge au unaoga ndo ule, lakini imekuwa tofauti kwako. Kwa nini unakuwa hivyo mke wangu?
Hawe baba wewe una gubu. Wewe bafuni upajui, jikoni upajui. Hebu usinichoshe kwanza. Sawa.
Hayo ndio maana sahihi ya kuniambia mimi, si ndio?
Wewe huna nia ya kuoga wala kula. Kama ungekuwa na nia, bafuni unapajua, jikoni unapajua, utaenda. Hizo sehemu zote unazijua. Usinichoshe bwana.
Kila nyumba ina maji yake ya moto, siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Sijambo, karibuni.
Asante. Baba yupo?
Baba yupo ndani.
Naomba niite.
Chiko, twende wapi Chiko?
Hebu twende bwana.
Hebu nikaribishe basi hata kwenye kiti nikae. Sasa twende wapi Chiko? Mbona nivuta? Basi niambie Chiko.
Pokea simu.
Hivi ni tabia gani hizo zimeanza siku hizi? Muda wa kula tunalazimishana kupokea simu.
Au ni kwamba huwezi kupokea simu mimi nikiwepo hapa?
Sasa hivyo uone kama huu ni muda wa kula? Eh? Hivi unajua kula ni ibada? Kwa nini ulazimishe nipokee simu?
Unasingizia ibada, si ndio? Au na mambo yako mengine? Wamekupigia wanawake zako, unasingizia ibada. Huwezi kupokea mbele yangu.
Unaongea maneno gani hayo mbele ya huyu?
Kwa hiyo nipangie mimi niongee kipi mbele ya mfanyakazi, si ndio? Nimesema pokea hiyo simu.
Sipokei.
Nikuache uendelee. Ah, pokea. Pokea hiyo simu nimesema. Nimesema pokea simu.
Sipokei.
Kwa hiyo nakukera sana mimi nikiwepo hapa, si ndio? Yaani kupokea simu mimi nikiwepo hapa nakukera sana. Unasingizia ibada. Basi endelea na ibada yako. Ngoja niondoke, mkae mle mlizike. Alafu utapokea hiyo simu. Siwezi kupokea mbele yangu. Haya basi endelea na mambo yako. Nipe na yako.
Kaa pole, achana na macha yenu.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi.
Mdogo wangu.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Mama tu siku
Karibu. Mimi nashukuru umesikia wito wangu mdogo wangu.
Mimi ni nani nisiitikie wito wako jamani?
Kwanza kabla hujakaa sana, nenda kwenye friji kajishukulie kinywaji chako.
Jamani, hujaacha tu.
Nitaachaje kwa mfano wakati mdogo wangu umenitembelea?
Basi sawa, acha nikajihudumie.
Aya, sawa, jihudumie. Yaani hapa ni kwako kabisa.
Niambie.
Cheers kwanza.
Haya, niambie sasa.
Takiwa upige mavazi moja hivi ya mezi. Unapendeza. Mtoto unashuka kwenye range. Yaani ile kitu nikiona hivyo najua huyu mdogo wangu. Si unakumbuka nilichokwambia?
Ndiyo nakumbuka dada. Ila mimi ni mke wa mtu dada. Kuna vitu vingine mtu hawezi akavifanya tu. Sijui kama unanielewa ninaposema hivi.
Mke wa mtu kila saa, mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, kitu gani bwana wewe? Mimi hizo mambo sitaki tena kuzisikia hapa kwangu, umenielewa? Mtoto takiwa utunzwe, uwe na tajiri, boss kubwa. Wewe unamuonaje yule boss wangu? Alafu bado mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu. Uchoki tu kuongea hilo neno.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi mume wangu nampenda sana. Acha kumkosoa kwa sababu yeye ndio faraja kwangu mimi. Awe anacho, awe hana.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Siwezi nikamsaliti.
Kwa hiyo unabishana na mimi, dada yako niliyekutangulia kuiona dunia. Mimi naona mbali bwana. Wewe utakaje kwenye maisha ya kimaskini kila siku? Eh? Au unanionaje mimi kwanza? Maisha yangu angalia. Umeona nilivyopendeza? Sio shida zangu. Ninachokitaka nakipata, na draw tu mihela ni. Ah, bosi, tajiri kubwa.
Mambo
Mzee.
Karibu.
Sawa.
Shikamoo nini bwana na wewe? Ah?
Kifa. Mdogo mzuri sana. Yaani ni wakuogopa umri huu.
Dada, tafadhali naomba. Yaani hiki kinachoendelea hapa mimi sijakipenda kabisa. Tafadhali. Kwa heshima na tahadhima. Sitaki nikukosee dada wangu.
Nimefanyaje? Nimefanyaje? Wewe utaishi maisha yako kutoka lini? Yaani wewe mtu wa kuogopa. Wewe sijui.
Na sikujua kwamba hiki ndicho ambacho kitatokea hapa. Kwa sababu siwezi kukaa na kuvumilia upuuzi ambao unaendelea hapa. Siwezi.
Okay, nenda kachukua ule mzigo wako nilokuandalia.
Mimi ndo naenda hivyo.
Utaondokaje hujamaliza hata kinywaji chako mdogo wangu bwana? Hebu kaa kidogo.
Lakini bahati
Ah. Songeaje mara mbili. Kaa kidogo, kunywa kidogo kinywaji chako, uondoke. Kaa. Usitumie kinywaji umesimama bwana. Mbona una mambo ya kishamba bado? Ah.
Oh, oh, ah, ah, ah. Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta njia. Unaposema pendo, usikie pia maumivu. Unaposema leo, kumbuka kesho yake. Moyo ukienda mbali, nyumba hubaki baridi, na swali linabaki likiwa kali moyoni. Nimpende nani? Nimpende nani? Moyo umechoka, Wakajua mapema ukakamavu na ukimya. Wakiwa barabarani wanabeba tabia za mitaa, lakini nyumbani wanasaka mahali pa kupumua. Na wapo wale wanaobeba mapito, wanacheka mbele, ndani wanaumia. Kila mguu ukiteleza, nyumba inatetemeka. Kila siri kitoka, moyo unavunjika. Uaminifu ni doa linalopaswa kulindwa. Kipendo kikikosa, hata neno uma. Kabla ya kuvuka, angalia kile unachopoteza, kwa sababu furaha ya nje hupita kama upepo. Nimpende nani? Nimpende nani? Moyo umechoka. Nimpende nani? Nimpende nani? Nimpende nani? Uongo nje ya nyumba haujengi furaha. Tuje pamoja, tujifunze kusamehe. Tuje pamoja, tujifunze kusikia. Si kila kilio kinahitaji mshindi, si kila hasira